Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Basi pia somo letu ambalo tunaenda kulipata lina kichwa kinachosema itambue jinsi sadaka inavyoweza kutengeneza kibali. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inatengeneza kibali, na tutakwenda kujifunza juu ya watumishi wa Mungu wawili ambao walijipanga kwa namna ya kumtolea Mungu sadaka, lakini mmoja akapata uelevu wa hali ya juu, akaanza kutengeneza kibali kwenye sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaona ni jinsi na namna gani sadaka yangu ipate kibali mbele za Bwana, akaingilia kwa namna ya kutengeneza kibali. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, na nitasoma katika jina la Bwana. Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Nitataka kusoma katika jina la Bwana. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akazaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Ikawa hatimaye Kaini akaleta wazao wa ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakasirika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kichwa cha somo, sadaka inayoweza kutengeneza kibali. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unashughulika sana, unahangaika sana, unatabika sana, haufanikiwi, yakini ni kwa sababu ndani yako huna kibali. Nataka nikwambie kabisa kwamba sadaka, ukimtolea sadaka Mungu, ile sadaka tena sadaka iliyo bora, utapata kibali mbele za Bwana. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 11 ule mstari wa 4, Waebrania 11 mstari wa 4 asema, kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Anasema ingawa Kaini amekufa, lakini sadaka yake bado inanena. Nataka nikwambie kwamba unapotoa sadaka, hasa ile ambayo inamgusa Mungu, ile sadaka inachukua nafasi ya kukuunganisha wewe na Mungu. Lakini si tu kwamba inakuunganisha tu na Mungu, inachukua nafasi ya kuachilia kibali mbele za Bwana. Yamkini Bwana alikuwa hajakukubali, lakini kwa namna ya sadaka yako uliyomtolea Mungu, hasa ile ambayo inakugusa ndio uliyomtolea Mungu, inaachilia kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Habili alipotoa hii sadaka, Biblia inasema Mungu akamwambia Habili, Habili, akamwambia na Mungu akamwambia, nimekutakabali wewe na sadaka yako. Kwamba Mungu amemkubali Habili, lakini pia amekubali na sadaka yake. Kule kwa Biblia inasema kwamba Habili alitoa sadaka iliyo bora. Unajua nini alichokuwa anakifanya Habili wakati wa utoaji wa sadaka? Anajipanga na ndugu yake kwenda kumtolea Mungu sadaka. Alitafuta mazingira ya kwenda kutoa sadaka ambayo inaweza ikamshawishi Mungu, inaweza ikamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema akatoa sadaka iliyonona. Tunapotamka neno kunona ni kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka aliyomtolea Mungu ilichukua nafasi ya kupendezesha mbele za Mungu. Na Mungu alipoitazama ile sadaka, Mungu akabarikiwa nayo. Mungu akamwambia Habili, Habili, nimekutakabali wewe, lakini pia sadaka yako unayo nimeitakabali. Kwamba sadaka yake imepata kibali na yeye mwenyewe amepata kibali. Nataka nikwambie, mtu anayepata kibali mbele za Bwana hakuna ukuta mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ziko fursa mahali zinapatikana, wako wengi wanakwenda wanashindwa kupata hiyo nafasi, lakini kwa sababu ya kibali kinachukua nafasi cha kukutengenezea nafasi. Kibali kinakufanya wewe ukubalike kwa lolote unalokusudia Yesu asifiwe. Yamkini kuna mambo mengi umefanya, lakini unafanya yanakataa, ni kwa sababu ndani yake hauna kibali. Ninakutaka nikufundishe leo kwamba sadaka yako inaweza ikachukua nafasi ya kutengeneza kibali mbele za Bwana. Walipojipanga hao jamaa wawili, Habili alitengeneza mazingira ya sadaka yake iweze kumtengenezea kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile Mwanzo ile 18:22 utaikuta hii habari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma ile Mwanzo 15 kuanzia ule mstari wa kwanza, ndipo unaona sasa Abrahamu anakwenda kutamka shida yake baada ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana, mimi najua kwamba umenibariki sawa, lakini sina mtu wa kulisi mali zangu isipokuwa ni huyu Eliezeri Dameski ndiye atakayelisi mali zangu. Mungu akamwambia, hapana Abrahamu, atakayelisi mali zako ni yule anayetoka viunoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka Abrahamu aliyomtolea Mungu ilimjengea mahusiano kati yake yeye na Mungu. Mungu akamwambia, nitakubariki Abrahamu na uzao wako nitaufanya kuwa ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameweza kutimiza zile ahadi ambazo alizifanya kwa Abrahamu. Maanake Abrahamu alipomzaa Isaka, Bwana Yesu asifiwe, Biblia inasema katika Kanaani njaa kubwa ikatokea. Isaka akaenda Misri. Alipofika Misri, Biblia inasema akapanda mbegu vipimo 12. Akasema akapata mazao mengi sana. Mali yake ya kondoo ikaongezeka, watumwa wake akaongezeka, akawa tajiri mkubwa pale Misri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wale watu wa Misri na mfalme wakamhusudu. Neno kumhusudu mtu ni kumuonea wivu. Wakamhusudu Abraham, Ibrahim na Isaka kwa namna vile Mungu wake alivyombariki. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu baba yake alishatengeneza mazingira. Nataka nikwambie, sadaka unayomtolea Mungu, hasa ile ambayo inaweza ikakugusa ukamtolea Mungu, inakujengea mazingira kati ya kwako wewe na kizazi chako. Nataka nikwambie, Abrahamu alipotoa ile sadaka ilijenga mazingira kati ya Abrahamu na mtoto, na ndio maana mtoto alipokwenda Misri Mungu alikuwa naye. Biblia inasema alipopanda mbegu alifanikiwa, akafanikiwa kwa watoto, kwa mali na kila kitu, akafanikiwa sana. Biblia inasema wale watu wakamhusudu, wakasema jamaa, tukimwacha hapa itakuwa ni mwiba kwetu, tumfukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua mazingira ya Isaka, namna ya baraka zinatoka wapi, namna ya kubarikiwa kunatokea wapi. Hakujua mazingira, wakamfukuza. Walipomfukuza, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu alikuwa ndani ya Isaka. Alipokuwa anafukuza anaondoka, alipoondoka akaondoka na baraka za nchi. Nchi inaweza ikabarikiwa kama anayesimama mbele amebarikiwa na Bwana, na nchi nayo inaweza ikabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, wakati wamemfukuza huku nyuma, ndipo mfalme anagundua nchi iko kwenye dhiki, nchi iko kwenye laana, nchi haina baraka tena. Akaanza kusema, kwa nini nchi inakuwa hivi? Yuko mtu tumemfukuza, ndani ya huyo mtu yuko Mungu anayebariki, tumemfukuza na Mungu wake anayebariki. Akasema, mfuatilieni, mhakikisheni mnamrudisha, lakini mnaporudi naye mwambie awapie kwamba hata tuteka sisi na nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaposoma kile kitabu cha Mithali, ile Mithali 3 ule mstari wa 9 na wa 10, Mithali 3:9-10, anasema mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko yako, ndipo Bwana atakapozijaza ghala zako na kuzisindilia, nazo zitajaa divai mpya. Mali zako zinamheshimu Bwana wapi? Tunamuona mwenzetu Abrahamu alimheshimu Bwana, alimtolea Bwana mpaka hakuwa na uzao, lakini mke wake alikuwa ni tasa, lakini sadaka aliweza kumtolea Mungu ikamjengea mazingira, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukua kumtolea Mungu wako, inafungua kibali kwako, inaachilia kibali kati ya kwako wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kaondoka mtoto, anakuja mjukuu ambaye ni Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alikuwa akimtegemea Mungu wa baba yake. Siku moja akamwambia Bwana, ukinijalia nikaenda njia yangu napokwenda, nikaenda kwa amani, ukanipa chakula nikala, ukanipa na maji nikanywa, ukanivalisha na nguo, nikirudi kila nitakachopata na hesabu ya 10 ni ya kwako wewe, kwa kila ninachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia ni hilo tu, nitakulinda, utakwenda na utarudi kwa amani. Jamaa aliporudi kwa amani akaisimamia nadhiri. Nataka nikwambie kwamba nadhiri ni baraka, nadhiri ni kifungo. Nadhiri inakuwa baraka pale unapomwekea Mungu na unapokuja kuiondoa, inakuwa ni baraka kwako. Lakini nadhiri usipoiondoa inakuwa ni kifungo kwako. Aliporudi akaondoa nadhiri zake mbele za Bwana. Alipoondoa zile nadhiri zake mbele za Bwana, Bwana akambariki. Akamwambia kuanzia sasa hautaitwa Yakobo, bali kuanzia sasa utaitwa wewe ni Israeli. Utakuwa ni taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mataifa yote ya dunia yatajibarikia kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo rahisi mtu mmoja kuwa taifa. Ni kwa sababu gani? Ile sadaka babu yake aliyoitoa ilichukua nafasi ya kufanya wabarikiwe. Lakini ukienda kufuatilia namna ile sadaka, hakuishia tu Isaka. Kuna mjukuu anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yusufu naye alibarikiwa na Bwana. Akiwa mtoto mdogo baba yake alimpenda sana. Biblia inasema baba yake alimpenda akamshonea na kanzu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ikaonyesha baba anampenda kuliko wenzake. Lakini si baba tu, na Mungu pia naye alimpenda. Siku moja Mungu akafunua mafunuo. Miganda 12 imemwinamia. Akamwambia baba yake, baba, miganda 12 imeniinamia. Baba yake, mwanangu, ndoto gani hiyo? Usiseme. Unajua ni kwa nini? Baba anajua kabisa wivu wa ndugu zao unaweza ukawala juu ya ndugu mtoto wake Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yule jamaa siku moja tena Mungu akamtembelea, akamwonyesha yaliyoko mbele, akaachilia mafunuo na maono kwamba Yusufu ni kitu gani kinakwenda kutokea mbele. Akamwambia baba ndoto nyingine. Akamwambia ndoto gani hiyo? Akasema nimeota nyota 12, mwezi na jua navyo vimeniinamia. Akamwambia mwanangu, ndoto gani hiyo? Wataka tufanye mimi na mama yako na ndugu zako tutakusujudia kwamba wewe ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake waliposikia ile ndoto walichukia sana, walikwazika sana. Kwa nini huyu baadaye awe mfalme? Tena ni mtoto kabisa wa mwisho huku chini, aje kuwa mfalme? Yaani sisi kaka zake tu tumsujudie. Moyo mbaya ukaingia ndani yao, wakaandaa kisasi juu ya ndugu zao, wakasema hapana bwana, ndoto lazima tumuue, tuone maono yake yataishia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu akisha kukusudia na kuachilia maono yako, hayo maono hayatakufa. Haijalishi wako wanaowinda maono wayaangamize, watawinda, hatafanikiwa kuangamiza maono, maana Mungu ndani yako ameshakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Akasema isio jamaa, tuweke mtego tumuue, tuone haya maono yake yatatokea wapi. Wakaenda kuchunga. Baba yake akaona si desturi yao kukawia hivi, mbona amechelewa? Mwanangu, fuatia kaka zako wajue wamepatwa na nini. Kumbe wale jamaa wamekaa kwa makusudi, hali wakijua kwamba kuchelewa kwetu kutamfanya baba amtume Yusufu kuja kutuangalia ni kitu gani kimetupata, na huo ndio mtego ambao tunaupata, akitokea tunamuua. Bwana Yesu asifiwe. Baba akamwambia mwanangu, fuatilia ndugu zako. Kumbe ndugu zake wameshaandaa kuangamiza maono, maana Yusufu akifa na maono aliyobeba nayo atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakimuua Yusufu wanaua mpaka maono. Jamaa akaenda kwa furaha na kuwapenda ndugu zake na kuonyesha moyo wa upendo ndani ya ndugu zake, bila kujua ndugu zake ni nini wanamuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, sema bwana, ndoto yule anakuja, haya basi na tumuue. Tutachukua mwanambuzi, tutamkatakata vipande, tutachovya damu, tutamwambia baba yake, tutamdanganya mtoto wako Yusufu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu yao akasema, hapana, tusimuue ndugu yetu. Damu, kisasi cha damu kitatulilia. Cha msingi tumchukue, tumtupe kwenye birika, afie kwenye birika. Lakini jamaa alikuwa anajenga mazingira kumwokoa ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maadui 10, usifikiri unapojenga uadui juu ya wewe kwamba wote watakuwa kwenye uadui. Yuko mmoja au wawili Mungu atawatumia kuondoa kwenye uadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikize mtu wa Mungu nikwambie, Rubeni akakusudia kumwandaa kumwokoa ndugu yake, na wakati walipokubali wazo lake akasema Hapa ndio fursa naitumia kumwokoa ndugu yangu. Ninasema akakimbia, akaenda kamba nyumbani kuchukua kamba ya kuja kumwokoa ndugu yake. Kumbe anatoka huko nyuma, unatokea msafara wa Ishmaeli wanaokwenda Misri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mwingine, jamani, si vizuri tukamua hapa ndugu yetu, tumuuze kwa hao wa Ishmaeli, tusimuue ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lengo lao ni maono ya Yusufu yasitimie. Lakini sikilize, anayetoa maono anakusudia maono yatimie. Hata kama wako wanaokusudia kuzimisha maono, yuko Mungu anayefunua hayo maono. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu nikwambie, wakamuuza ndugu yao, akapelekwa Misri. Alipopelekwa Misri, Potifa alipomwona Yusufu, ndani yake akamwona Mungu wa baraka yuko ndani ya Yusufu. Akachangamkia fursa, akasema nitamchukua, nitamweka ndani ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitendo cha Yusufu kuwa nyumbani mwa Potifa, nyumba nzima ya Potifa ikabarikiwa. Kila kitu kilichokuwa ndani mwa Potifa kikabarikiwa. Nataka nikwambie, aliyebarikiwa na Mungu akisimama mahali panabarikiwa, akikaa mashimoni, mashimoni inabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Potifa ghafla nyumba yake ikabarikiwa. Biblia inasema Yusufu alikuwa ni kijana mtanashati, ni kijana anapendeza, mpaka siku mama akapata maono. Bwana Yesu asifiwe. Akatamani aishi na Yusufu. Akamwambia, nimtendeje Mungu wangu dhambi? Mungu wangu nimtendeje Mungu wangu dhambi? Akasema itawezekana. Mama akajenga mazingira ya kutumia nguvu ili tu angalau kumwangusha Yusufu dhambini. Lakini Yusufu alichokuwa anakisimamia ni Mungu wake aliyeko ndani na imani yake aliyokuwa nayo. Haijalishi mama ameandaa mazingira ya kumwangusha dhambini, akasema siko tayari kuanguka dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Mama akamwambia, njoo chumbani, umefagia huku, hebu ingia chumbani, kuna matakataka chumbani, nenda katoe. Jamaa anaingia, mama akaanza kumshika mikono. Mama akamwambia, kama ni shati chukua, lakini mimi nakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikuambie, kuna watu, mtu anataka kujengea mazingira mabaya akifikiria kwamba anaenda kukuangamiza na hayo mazingira, bila kujua ndani yao kuna Mungu atakayeenda kutetea kwenye hayo mazingira magumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwingiza jamaa ndani. Jamaa alipokuwa pale ndani, siku moja akaona wale jamaa wakawa na ndoto, akawatafsiria ndoto zao, na mmoja akatoka, mwingine kwamba utakufa, akatoa ile maono. Lakini jamaa akamwambia, ukitoka nikumbuke kwa mfalme hata kwa ajili ya ndoto hizi. Jamaa asema, he, nikumbuke tena, niseme tena, mimi leo nimeambiwa niondoke, niongee tena, nirudi ndani. Alikimbia. Biblia inasema siku moja mfalme aliota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ndoto mbaya. Na ile mfalme alipoota ile ndoto akakosa na usingizi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto yenyewe ilikuwa ni maganda 10. Asema katika maganda 10 akatokea maganda 10 yaliyokonda, akasema yakala yale 10 yaliyonona. Na baadaye hapo akaota ng'ombe 7 tena walionona, wakatokea 7 tena ng'ombe waliokonda, wakameza wale ng'ombe 7 walionona. Mfalme akapata shida, akauliza watu wake, mawaziri wake, jamani, nini maana ya ndoto? Hakupata na jibu. Akaenda kwa waganga wake, hakuwa na jibu. Akasema, sasa hasira zako zinawaka, nitaua kuanzia mawaziri mpaka mtu wa chini msiponifasiria ndoto. Ndipo jamaa yule aliyetoka ndani akasema, ishe, kuna mtu anaitwa Yusufu, ukimbeba Mungu ndani ataonekana mahali popote. Hata kama kuna watu wanatamani kumficha Mungu wako, Mungu atakufunua mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia mfalme, utabaki na ufalme wako, lakini nataka nikufasirie ndoto yako. Uliota miganda 7 iliyokonda, ikatokea miganda 7 iliyonona, ikatokea miganda 7 iliyokonda, ikameza 7 iliyonona. Ukaona ng'ombe 7 walionona, wakatokea 7 waliokonda, na hao ng'ombe 7 waliokonda wakameza 7 walionona. Nini maana tafsiri mfalme? Ni kwamba mfalme, kwenye ufalme wako itatokea miaka 7 ya neema, nchi itavuna sana, itakuwa na mazao mengi sana. Apatikane mtu atakayekuwa na akili na hekima, atakayejenga ghala nyingi na kuhifadhi chakula chote, maana si njaa ya nchi, ni njaa ya dunia. Mataifa mengi yataweza kununua Misri. Mfalme akamwambia, hapana, sioni mtu mwingine zaidi ya wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi ya kukuona wewe. Ngoja nikwambie, walipomsweka ndani wakafikiri kwamba na maono naye kwenda kufia ndani. Aliingia ndani, aliingia na Mungu wake. Mungu akishakuwa ndani yako anakutetea. Haijalishi ni kwenye maji, haijalishi ni kwenye moto, Mungu atasimama kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza mtu wa Mungu. Baada ya ndoto jamaa akawekwa, akaambia wewe kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama vile rais na waziri mkuu nafasi kama vile zinafanana, maana kama vile anafanana, akawa waziri mkuu kwenye nchi. Jamaa kangani wakasema hapana, hatamani kuona hata hayo maono yanatokea, lakini Mungu akaenda kuyafunua Misri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akafunua mazingira yake mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawa mfalme kwenye nchi. Ile njaa ikawa kubwa, hata Kanaani kwenyewe wanakoishi nao ikawa njaa kubwa. Siku moja baba yao mzee Yakobo akamwambia, wanangu, njaa ni kali, nimesikia Misri wamevuna. Mungu anatengeneza mazingira ya kumuunganisha Yusufu na ndugu zake. Haijalishi amemtupia mbali na maono yake kafia mbali. Mungu anajaribu kutengeneza mazingira sasa ya kumuunganisha Yusufu na ndugu zake, ya kuweza kufunua yale maono ya Yusufu kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiza mtu wa Mungu. Baada ya pale jamaa wakaenda pale. Yusufu alipotazama akasema hawa ni ndugu zangu. Wao hawakumjua lakini aliwajua. Akaambia hao jamaa wajazie mifuko yao na fedha zao weka juu, sitoe hata fedha hata moja, waache waende. Jamaa wanafika njiani wakasema hebu tufungue tuangalie aina ya chakula ina ubora gani. Wanafungua wanaangalia, kila mtu fedha yake ipo. Akasema he, nini kimetokea? Mbona fedha tumerudishiwa? Tumewekewa mtego hivi tuangamizwe. Akasema hapana, turudi kwa mfalme tukamwambie. Wakamwambia mfalme, mbona tumerudi na fedha zetu? Bwana Yesu asifiwe. Akasema ninyi mmefanya ulaghai, mmeweza kuliibia taifa. Sasa ndugu yenu Rubeni atabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sikiliza ndugu yetu, tunaye ndugu yetu anaitwa Yusufu. Alipendwa sana na baba yake, alipendwa sana na jamii nzima inayomzunguka. Na huyu ndugu alikuja kuuawa na mnyama mkali, alilaluliwa. Tumechukua kanzu tukampelekea baba yake. Kilio kile kwa baba yake mpaka leo hakijaisha. Alafu leo asikie tena mwingine ameshikiliwa huku. Hapana, labda ondoke ndugu zangu, mimi nibaki. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kama sivyo hamtapata chakula. Walimwacha akaenda akamwambia mzee, jamaa ameshikiliwa kule. Akasema mwanangu, mnataka kushusha amri zangu mkaziweka kaburini? Ninalia msiba Yusufu mpaka leo haujakoma kwenye moyo wangu, na Rubeni naye ameshikiliwa huko, mwataka kuniua wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa wakaenda akafika pale mahali Yusufu alipoona ndugu yake, Biblia inasema akaingia ndani kwanza akalilia, hakuna sababu ya kujificha tena. Akamwambia baba yenu yuko hai? Akasema yuko hai. Kamwiteni baba yenu aje. Haina sababu kuchukua chakula mpeleke, mwiteni baba yenu aje. Mzee Yusufu anatokea kwa mtoto wake Yusufu. Yusufu alipomwona baba yake machozi yanambubujika. Baba kama vile asema nyota na mwezi vitainama. Baba akaenda akamsujudia mtoto, akamwambia mimi ni mtoto, usinisujudie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbeba maono hafi mpaka maono yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Walitamani kufuruga ile maono, lakini Mungu akasema mpaka yatimie. Sikilize, wakaenda Misri kukaa kwa kibali cha Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Baadaye pale mzee katika uzee wake ukafika, mzee watu wakafa. Yusufu akamwendea mfalme, naomba kibali nikamzike baba yangu. Akamwambia, nakuomba Yusufu, nakupa, yaani sipite hata zaidi ya miezi miwili, umeshamzika baba yako, umeshakufa. Si unajua kwenye nchi kila kitu ni wewe, usikae kule uje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akaenda kumzika baba yao. Baada ya kumzika baba yao, jamaa ndio akaanza kukumbuka kisasi. Akasema, isee, yule jamaa tumemfanyia jambo baya sana. Tuliamua kumuuza Misri, anaweza akatuua. Tunafanyaje sisi? Lakini tukisema tukae Kanaani, njaa ni kubwa, tunaishije sisi? Tutume mtu akatuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kwa Yusufu, akamwambia, Bwana, ndugu zako wanasema uwaapie kwamba wakija hutawaua, manake wamekutendea mabaya. Akasema hilo ni la Bwana, sina Kwangu, kisasi hicho ni cha Bwana, si cha kwangu. Waambie ndugu zangu waje. Akawapokea ndugu zake, wakaenda wakamsujudia. Walikataa kumsujudia, lakini walikwenda kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kwamba sadaka yako unayomtolea Mungu inaweza ikakutengenezea kibali. Nenda kasoma Matendo 10 kuanzia mstari wa kwanza. Akasema Kornelio, Kornelio akasema naam Bwana. Akamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika juu mbinguni. Enenda mpaka Yafa, tuma watu waende mpaka Yafa, wakamwite Simoni Petro, naye atakuonyesha ya kupasayo kufanya. Sadaka ya Kornelio ilipata kibali wapi? Mbinguni. Ile inasema alikuwa akimtolea Mungu sadaka, akiwapa na watu wengine sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema matendo yake makubwa akafika wapi? Mbinguni. Akaambia umebakisha neno moja, nenda Yafa, tuma watu waende Yafa. Ni kwamba jamaa alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Biblia inasema kwamba kwenye ile Yohana 3:3 anasema amini amini nawaambia, mtu asipokubali kuzaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Nikodemo akauliza swali, Bwana, yawezekanaje mimi na utu wangu uzima nikaingia ndani ya tumbo mama nikazaliwa mara ya pili? Yesu akamwambia, sijasema hayo Nikodemo. Nilichokisema ni kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ni kwamba Kornelio alikuwa hajazaliwa mara ya pili, na Mungu hakutamani kuona hasara Kornelio ni mtumishi wake anayemtolea Mungu, anayemcha Mungu, akapata hasara. Nataka nikwambie kumtolea Mungu ni kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kitabu cha Mithali 11:24 anasema yupo atawanyaye huongezewa sana, yupo anayezuia isivyostahili huelekea tu uhitaji. Kutoa ni kubarikiwa, kutoa ni kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia sadaka unayomtolea Mungu, hata ile ambayo inaweza kugusa moyo wa Mungu, ile sadaka inachukua nafasi ya kukuunganisha wewe na kuunganisha na uzao wako. Kuna wakati mwingine kwa matendo yako mema ya sadaka, kwa namna unavyomtolea Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anafanya kumbukumbu kupitia kizazi chako. Na ukasema mtumishi anaongea kitu gani? Kasome kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile 38. Bwana Yesu asifiwe. Pale unamwona mtumishi wa Mungu Hezekia. Biblia inasema kwamba Hezekia alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtoaji wa sadaka. Siku moja Mungu akamwambia Isaya, enenda nyumbani mwa Hezekia, mwambie hakika atengeneze mambo nyumbani mwake, maana hakika atakufa. Hezekia alipopata ile taarifa, Biblia inasema aligeukia ukuta, akasema na ukuta. Hezekia alichokijua kwamba kwenye mazingira yote Mungu anaonekana, hata kwenye ukuta huu nikisema nao Mungu ataonekana. Akaingia kuomba, akamkumbusha Mungu namna alivyokuwa anamtolea sadaka, namna aliacha kazi yake akaenda kumtumikia Mungu. Mungu akaangalia kitabu cha Matendo mbinguni, akaona utumishi uliotoka kwa Hezekia, akamwambia Isaya, rudi nyumbani mwa Hezekia, mwambie hakika narudisha kivuli chake madaraja 12 mawili, alafu namuongezea miaka 15 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sadaka inaweza kuachilia kibali. Ile sadaka ilifanya Mungu kukumbuka. Na Hezekia aliyetangaziwa kufa akapewa miaka 15 ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kisoma Malaki 3 ile 7:12 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mimi nasema mmeniibia zaka na dhabihu. Anasema taifa hili lote mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Mstari wa 10. Leteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone ya kwamba sitafungulia madirisha ya mbinguni na kumwageni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye, wala hata haribu. Wafanyabiashara mpo hapo ndani? Au hamna wafanyabiashara ndani? Bwana Yesu asifiwe. Mpo hapo ndani? Shusheni mikono yenu chini. Mnapouza mauzo wakati mwingine kwenye maduka yenu, mnaona faida kubwa sana, matokeo makubwa sana. Lakini wakati wa kufunga jioni mahesabu, mnaona kuna pungufu. Vinatokea vitokee? Nauliza, vinatokea vitokee? Okay. Asema nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye. Unajua, ngoja nikwambie faida ya fungu la 10 iko katika vitu vitatu. Fungu la 10 kuna baraka.
Ulinzi. Fungu la kumi kuna kibali. Faida ya fungu la kumi iko katika vitu vitatu. Kuna baraka, kuna ulinzi, kuna kibali. Nisikilize, mfanyabiashara anayemtolea fungu la kumi kamili Mungu wake, Mungu anaachilia ulinzi kwa mwenye biashara ya huyo mfanyabiashara. Nataka nikwambie kabisa kwamba wenzako wameweka na walinzi, wamefunga na mageti. Jini halizuiliwi na geti, jini halizuiliwi na bunduki, jini linazuiliwa na damu ya Yesu, jini linazuiliwa na sadaka. Unapotoa sadaka yako ya fungu la kumi kwa kiwango kile ambacho Mungu anataka, Mungu anaachilia ulinzi kwenye biashara yako. Wengine wanalia fedha zinapotea, kwako fedha hazipotei. Maanake nini? Ndani ya fungu la kumi Mungu huimarisha ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wenzako wanalia kuibiwa, kwako hela hawaibiwi. Chuma ulete wanapotuma kuja kuchukua, wakija kwenye geti lako wanakuta kuna moto, wakienda kwenye draw yako wanakuta kuna moto. Wako na maserafi na makerubi wamesimama kwenye draw yako wakihakikisha kwamba chuma ulete akija wanaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Usilete mchezo na mtu anayemtolea Mungu fungu la kumi. Hauwezi ukalingana naye, hauwezi ukafanana naye. Fungu la kumi nimekuambia linaachilia baraka, linaachilia ulinzi, linaachilia kibali. Ndio maana unaweza hata kufanya biashara mahali husika. Wengine wanasema bwana, mahali hapa biashara ni ngumu, biashara hazitoki. Lakini kwa sababu ameingia mwenye kibali, kibali kinapangua miungu inayozuia biashara kwenye eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapoingia, ile miungu inayozuia inakuja kuzuia, haiwezi. Baraka za Mungu zinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku moja Mungu akulazimishe, haitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ni moyo wako. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile 25 kuanzia mstari wa kwanza, anasema kila mtu mwenye moyo wa kupenda akanitwalie sadaka yangu, akanitolee sadaka yangu, mwenye moyo wa kupenda. Wala Mungu halazimishi. Ndio maana unaona Kaini na Habili wakati wanakwenda kutoa, Mungu hajalazimisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa ni namna moyo wa mtu unajisikiaje, namna ya kumtolea Mungu sadaka. Yule jamaa akaguswa kwamba mifugo hii ni kwa sababu ya Bwana na ni kwa sababu ya Bwana nitakwenda kuchagua mifugo inayopendeza ndio namtolea Bwana, ili Bwana atakiona sadaka yangu, Bwana avutiwe na sadaka yangu, Bwana akubali sadaka yangu, Bwana aipokee sadaka yangu. Akachagua mifugo iliyonona, mwenzake akachagua mazao yaliyo hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ukienda kusoma kwenye Waebrania 11 ile mstari wa 4, asema kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ijapokuwa angalikuwa amekufa, lakini sadaka yake ingali ikinena. Kwamba Habili angeacha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Angeacha watoto, kama Habili huyo ameshakufa, sadaka yake bado inasema. Watoto wa Habili wangesimama mbele za Bwana wakalia. Mungu angekumbuka fadhila za Habili, angekumbuka sadaka familia ya Habili. Nataka nikwambie, sadaka yako unayomtolea Mungu inachukua nafasi ya kukuunganisha wewe na Mungu. Wakati wa taabu Mungu atakumbuka vizazi vyako. Ndio maana Hezekia kwenye taabu ya kufa anamlilia Mungu, Mungu anakumbuka matendo ya sadaka, akamwambia na kuongezea miaka 15 ya kuishi. Kila unachokienda kinakukataa, kila unachokifanya kinakukataa. Tengeneza mazingira ya sadaka kama Habili ili uweze kupata kibali mbele za Bwana. Unapotaka kumtolea Mungu wako sadaka, wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuonyesha sadaka unataka kutoa, lakini unajikuta moyo wako unauma, nikitoa hii sasa itakuwaje? Nikitoa hii sasa inakuwaje? Wakati mwingine labda ni kondoo, wakati mwingine labda ni nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine labda umepata milioni 5, Mungu anataka kutoa 500,000, moyo wako unauma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ndani mwako kuna roho mbili, kuna roho ya Mungu, kuna roho ya shetani, zinaingia kwenye ushindani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea moyo wako umebezi wapi. Kama ni kwa Mungu utashinda, utamtolea Mungu. Kama si haijabezi upande wa Mungu, uwe na uhakika hautatoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Tukaombe mbele za Mungu. Ni hii roho ya kusita sita. Bwana Yesu asifiwe. Ni hii roho ya kusita sita. Tukaombe hiyo roho ikuachie, ili wakati mwingine moyo wako unapokusukuma kwenda kutoa kile ambacho Mungu anataka, kusiwe na mazingira ya kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ungeweza kutoa, ungeweza kupata kibali mbele za Bwana. Na ukisoma kwenye kitabu cha Esther, ukisoma ile 5 kuanzia mstari wa 2 pale, unaona kwamba Esther wanatangaziwa kuuawa kwa Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akamwambieni Esther asifikiri, asidhanie kwamba tutakapokufa Wayahudi wote naye atapona, japokuwa ni malkia akiwa mfalme, lakini kwa sababu naye ana damu ya Kiyahudi naye atakufa. Aliyepeleka taarifa, Esther alipopokea ile taarifa akamwambia, nini cha kufanya mbele za Bwana? Wayahudi wote tuingie kufunga, tuingie kwenye maombi, hakuna nyama, hakuna kitu, tufunge wote. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akiingia kuingia kwenye maombi ya kufunga, Esther akamwambia, na kisha baada ya kufunga mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Akisema kinyume cha utaratibu ni kinyume cha kuvunja sheria. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kwa kinyume cha kuvunja nini? Sheria. Lakini kitu ambacho Esther alikuwa anajilindia ndani yake, alijua kabisa mimi ninacho kibali kwa Bwana. Bwana huyu ni zaidi ya mfalme. Nitaingia kwa mfalme hata nizuia, kwa sababu kibali kinaachilia nafasi ya kubalika kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sheria kwa mfalme, ili uingie kwa mfalme mpaka kunyoshee fimbo na siku 30 ndio unaingia. Lakini siku ile Esther anaingia akamnyoshea fimbo, akamwambia, nini Esther, shida yako? Akasema, shida yangu tumetangaziwa Wayahudi wote kuuawa, na mjomba wangu Mordekai ametangaziwa na Haman kutundikwa kwenye mti. Siku ya leo mjomba wangu anatundikwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, sikiza Esther, haya yote yako mikononi mwako, unataka tufanye nini? Akasema, Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Akaja akauawa Hamani, lakini kinachofanyika ni mazingira ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia sadaka yako unayomtolea Mungu wako inaweza kuachilia kibali mbele za Bwana. Funika macho yako na kwenda kuomba. Ee Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umekwenda kusema nasi kwa lugha nyepesi tena ya kueleweka. Baba, asante maana tumesikia. Tupe nafasi ya kulitendea kazi hili neno katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali tumekwama, yamkini kwa sababu tumekuibia. Tunakuja kwa toba, tukiomba rehema, tukiomba toba. Turehemu Mungu wetu, tusamee Mungu wetu, ndani yetu tupe Roho Mtakatifu atakayeweza kutuwezesha kuweza kutolea katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neno limesema nami, nimelielewa neno lako, nipe nafasi ya kulitendea kazi katika jina la Yesu. Adui shetani asinyakue theluthi ya neno hili, bali neno hili likae kama mbegu, likae kama hazina, likamee na kukua ndani ya mioyo yao, ili kwa neno hili likafanye kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru Baba, amina.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Bwana.